Naam, mtazamaji wa Toka Zamani TV, nikukaribishe tena kwenye channel yetu, lakini nikukumbushe kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako pale ambapo taarifa mpya zinawekwa hapa. Mimi naitwa Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV, lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook tunatumia jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Ukitufuata huko unakuwa umejiunga na familia kubwa kabisa ya kwetu sisi. Nikukumbushe majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Azam FC dhidi ya Tanzania Prisons utapigwa hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi, na sisi tuko hapa kuhakikisha unapata taarifa mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini pia pale ambapo mchezo huu utakapotamatika, walimu wanasemaje namna ambavyo timu zao wameona zikicheza katika dakika 90 za mchezo huu. Lakini hata hivyo tutakuletea mashabiki mbalimbali wa Azam FC wanasemaje mara baada ya kukamilika kwa mchezo huu. Tuambie maoni yako, unatamani kitu gani? Lakini pia maoni yako ni nini kuelekea katika mchezo huu? Kama unavyoona upande wa pili ni wachezaji wa Tanzania Prisons ambao nao wanafanya mazoezi ya mwisho warm up kuelekea katika kuzianza dakika 90 za mchezo huu. Kikubwa nikukumbushe tena na tena, usisahau kuungana na familia yetu kwa kusubscribe, na kama unavyoona wachezaji mbalimbali wako hapa wanafanya warm up. Namuona Idi Nado akiwa anazungumza na wachezaji wenzake, lakini kwa mchezaji Faisal Salum ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza, wanapasha pale, wanapasha pasha misuli. Wapo wachezaji wengi ambao wanaunda kikosi cha Azam FC, Prince Dube, Daniel Mo na kikosi kizima cha Azam FC. James Akaminko ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo hapa na wenyewe wakiwa wanapasha pasha viungo moto kabla ya kuanza kwa dakika 90 za mchezo huo. Yupo Yannick Bangala, Idris Lunga Mbombo miongoni mwa wachezaji ambao wako hapa wanapasha pasha misuli kwa upande wa Azam FC. Ikumbukwe Azam FC wanaingia katika mchezo huu wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza mchezo wa kwanza wa hatua ya awali ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya kupoteza wakiwa hapa kwa mikwaju ya penalty. Na hivi sasa wanarejea tena kunako Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo walianza vyema msimu huu dhidi ya Kitayosce walipata ushindi wa goli 4, huku mchezaji Faisal Salum Feitoto akianza vyema mashindano haya akipachika magoli 3 akifunga hat-trick ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Matumaini pekee ya Azam kuinua ndoo katika msimu huu wa soka mwaka 2023 2024 ni kubeba Ligi Kuu Tanzania Bara au kombe la shirikisho la Azam Sports ili waweze kukamilisha msimu huu wakiwa wamebeba ndoo yoyote. Na sisi tutaendelea kukujuza taarifa mbalimbali za kinachoendelea Ligi Kuu Tanzania Bara, mashindano yoyote pamoja na habari mbalimbali kitaifa pamoja na kimataifa. Mimi naitwa Shehani Mzaina, tuambie maoni yako kwenye comment hapo kuelekea katika mchezo huu. Asante sana kwa kuwa nasi, lakini usisahau kuandika comment hapo chini. Asante kwa sasa, tukutane wakati mchezo unaendelea, lakini pia mara baada ya kukamilika kwa dakika 90 za mchezo huu, tukikupa taarifa mbalimbali ya kile ambacho kinaendelea kunako dimba la Azam Complex Ligi Kuu Tanzania Bara.